Bado ni kutokea hapa Sinza Legho, Dar es Salaam, ambapo kuna bomoa bomoa inayoendelea, na katika habari iliyotangulia umeweza kujionea kila kitu, na kama kawaida Global TV kuhakikisha haupitwi na habari yoyote ile ambayo unastahili kuipata. Nikukumbushe kabla ya kuzungumza na mmoja kati ya wahusika au muhusika mkuu wanaosimamia bomoa bomoa hii iweze kufanikiwa, nikukumbushe kupita pale Sinza, Vunja Bei pamoja na Mbagala za KM Dar Live usheni kwa gharama nafuu, lakini pia tunapewa nguvu kubwa na habari hizi tumezipata kwa kuwezeshwa au kupigiwa simu na kwa kupitia line ya yenye namba ya Vodacom, ambapo wao wametoa vifurushi vya bei nafuu kabisa, vya gharama nafuu. Red Relax, unabonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, unachagua red, unafurahia vifurushi vya kujirudia ukiambiwa ishi bila wasi, na kweli unakuwa hakuna wasiwasi wowote. Habari ya saizi?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Nipo vizuri.
Unaonekana umekaa
Kikazi zaidi.
kikazi zaidi.
Kwa hiyo leo tumefanya utekelezaji. Kulikuwa na kesi muda mrefu tokea 2007, kesi imeisha 2017. Baada ya kesi kuisha tukawapa watu taarifa siku 14 hawakuhama, tukawapa siku nyingine siku 7 hawakuhama. Leo asubuhi saa 1:30 tumekuja kufanya utekelezaji huu, tukakuta wafanyabiashara. Mfanyabiashara mmoja wapo ni mwanamuziki mmoja anaitwa Jux, alikuwa na duka lake hapa la nguo. Kwa bahati nzuri alikuja akachukua nguo zake, lakini alipata pressure akaanguka, akaingia kwenye gari akapelekwa nyumbani. Kwa hiyo mgogoro huu ni wa muda mrefu baina ya pande zote mbili, kila mtu anafahamu na zoezi limefanyika kwa njia ya amani kabisa.
Umezungumza vitu vingi, lakini katika hivyo vitu vyote kidogo tupate historia, kwa sababu umesema kwamba ni wa muda mrefu tangu 2007 2017 ni kama miaka 10. Hali ilikuwaje na mambo yalikuwa yakiendaje mpaka mkafikia hatua sasa ya kubomoa kabisa?
Mgogoro huu una takribani miaka 24. Muuzaji aliuza ili eneo, alivyouza baada ya kukaa ardhi inapanda thamani kila siku, akamwambia bwana niongeze milioni 240. Akamwambia nitakupaje milioni 240 wakati mkataba mwanzoni ni hela nyingine. Kwa hiyo yule yule alouza, yule yule akaenda kulalamika mahakamani, na huyo huyo ndio alioshindwa mahakamani. Kwa hiyo huyo aliyeuziwa ambaye alishtakiwa ndiye aliyeshinda, na ndio huyu huyu alienda kukaza hukumu mahakamani, na ndio huyu huyu akapewa oda ya kuja kufanya huu utekelezaji. Kwa hiyo sisi ni maagent tumekuja kutekeleza tu.
Katika hilo ni kwamba nyumba ambayo inabomolewa ni ya mmiliki wa awali.
Mmiliki wa awali ambaye alifungua kesi.
Baada ya hapo pia umezungumzia issue ya mwanamuziki ambaye anafanya vizuri Juma Jux, ambapo umesema kwamba alifika afu baadaye akadondoka.
Alifika akachukua nguo zake zile, kwa sababu tulikuwa tunatoa nje ili mhusika aje achukue mali zake. Yeye akaja akachukua nguo zake akatia kwenye gari, baadaye pressure ikampanda akaanguka. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida tu, labda yeye kwa sababu taarifa zinatolewa kila siku na wao wanajua. Kwa hiyo hata walivyoona hawakushangaa. Kwa hiyo migogoro hii inapotokea tufanyeni utekelezaji aidha wapangaji au eneo fulani tuame, kuliko matokeo kama yakitokea mwisho wake tunamlaumu Rais Magufuli ambaye hana hatia yoyote. Kila sehemu analalamikiwa tu kwamba anabomoa anafanyaje, lakini utaratibu ndio huu siku zote.
Taarifa nyinyi mlikuwa mnazitoa kwa njia gani? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi ambao wanasema walikuwa hawana taarifa kabisa, walikuwa wanasikia tu kuna mgogoro lakini ikawa hawana taarifa kabisa.
Taarifa kwa tunatoa kwa kupitia kuleta notes na tunabandika mpaka ukutani, na wengine wamechukua, sema wakishachukua wanampekea mwenye nyumba. Mwenye nyumba anasema hamna kitu kama hicho, anadharau. Na yeye mwenye nyumba ndo anajua, na yeye kila siku anafika mahakamani.
Katika utekelezaji pia ambao mmeufanya, inasemekana pia kuna baadhi ya watu ambao wamepoteza mali zao, wengine kwa kuibiwa kabisa wakiamini kwamba wale watu walikuwa wakivizia, lakini pia kuna wengine wanasema kama kuna mchezo ambao umechezwa pia ili waweze kupoteza mali zao.
Unajua swala la eviction ni swala ambalo linafanyika, kuna nguvu ya ziada. Kwa hiyo malalamiko kama hayo lazima yatatokea, kwa sababu kama ungetoa vitu vyako mwenyewe kwa utaratibu bila ili kundi la watu kuja, usingepata hayo matatizo. Kwa hiyo yani lazima ukijatolewa vitu kama hivi, hakuna mtu atakayeweza kutoa ili gauni aeke huku, ili shati aeke huku, anakusanya na kuwekea. Wewe ukija una hasira unasema umeibiwa bilioni 200, bilioni ngapi? Kwa hiyo yani ni taratibu hizo, mwananchi lazima alalamike.
Wewe ni mmoja kati ya wahusika wakuu ambao mara nyingi katika kazi yako unakuwa katika kusema haya, fanyeni kazi kama mahakama labda pengine ilivyoamua. Wapi ambapo mara nyingi unakutana na ugumu katika kufanya maamuzi, ukizingatia kabisa unakuta katika mazingira ya watu kuna watu na kuna vitu ndani?
Ugumu upo. Kuna sehemu nyingine unaweza hata kushambuliwa.
Sehemu nyingine ni shida. Kwa hiyo na wewe unapojua unaenda sehemu fulani unajipanga vizuri zaidi ili kupata kutetea ile mazingira yako ambayo yanakuzunguka pale, utoke kwa njia ya amani. Kwa hiyo nakuwa najipanga vizuri mno yani.
Hujawahi kuwa na huruma?
Huruma niko kazini. Huruma hamna huruma, ni kazi tu hapa, kazi tu yani.
Neno la mwisho kwa watazamaji na wafuatiliaji wa Global TV.
Mimi nachoomba kila kitu kiko sawa, kwa hiyo mambo mengine yaendelee, ila natoa kwamba matatizo kama ya mahakama yakitokea mambo mengine yaendelee.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.